Tunaingia katika kaunti ya Nakuru ambapo maafisa wa polisi, viongozi wa kidini na vijana katika kaunti hiyo ya Nakuru kupitia kundi la Beyond My Tribe na COP Peace wamejumuika kutatua jinsi watakavyohimiza Wakenya kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu Agosti tarehe 9. Kundi hili la Beyond My Tribe lina lengo la kujumuisha Wakenya wote haswa vijana wazingatie amani siku ama wakati wa uchaguzi mkuu. Celine Nyangere na taarifa hiyo.
Kwenye mkutano uliojumuisha maafisa wa polisi, viongozi wa kidini na vijana kutoka kaunti ya Nakuru, naibu kamishna wa polisi kaunti ya Nakuru Mashariki Were Simiyu amesema kama kaunti wana programu nyingi za kudumisha amani haswa kwa vijana.
Beyond My Tribe and the Peace Corps from the police have organized a youth walk to sensitize the youth and the general public about the importance of peace, especially this time that we are headed to the general election. Sensitize the youth so that they cannot allow themselves to be used by anybody to create chaos, to create animosity, or to create conflict in society.
Mmoja wa maafisa hao pia aliongezea kuwa wana michezo mbalimbali zitakazosaidia uhusiano wao na vijana.
We are even doing activities like football, darts, and every weekend we are engaged because we want to be together with the youth and to know that police ni marafiki, we are friends, so that they can be able to share with us the information. Na ndio unaona tumeanza with the Peace Corps wako hapa na tutaendelea hivyo, tutakuwa mstari ya mbele hapa especially kwa hii county tukiendeleza mpango ya amani, amani, amani.
Wito umetolewa kwa vijana kuzingatia amani na kuwa na matendo yanayostahili.
Yes. During this time of election, we know many people tend to use the youth for different purposes, the wrong purpose. And what we are trying to tell the youth is they can do the right thing. They can preach peace.
My call to the youth is for them to think twice before engaging. Think twice before engaging into something. Is it legal what you're being asked to do?
Adam Hamed, kiongozi wa kidini ya Kiislamu, alikuwa na haya ya kusema.
Viongozi mara mingi pengine wanafanya sisi tukosane, baada ya siku chache wanapata katika lengo lao na watarudiana na watapendana, na sisi pengine tumehatarisha maisha yetu. Kwa hivyo havifai tusupport vitu kama hizo, bali tukae kwa amani, usupport mwenye unamsupport, lakini kwa amani.
Askofu Paul Mwema amesema wana mipango ya kutembea katika kila kaunti kuhamasisha watu kuhusu amani.
Kuanzia sasa tunapanga kuanzia wiki ijayo tutembee kila kaunti ya Kenya, tutembee katika sub county zile 11 za Kenya za Nakuru, ili tuweze kuhamasisha mapasta na washirika wao wawe na amani, waangalie kabila mwingine kama ndugu na kama dada, simwangalie ni kama amekuja kumchokoza, amekuja kuchukua biashara zake.
Naam, tunasalia katika masuala